Moscow. Urusi imesema idadi ya vifo vya wanajeshi wake kufuatia shambulizi la Ukraine kwenye mkesha wa mwaka mpya katika eneo la Makiivka imepanda hadi 89. Moscow imesema mapema leo kuwa miili zaidi ilipatikana kwenye vifusi katika mji wa Makiivka ulioko mkoa wa mashariki wa Donetsk unaodhibitiwa na Urusi. Wizara ya ulinzi imesema mkasa huu ulitokea kwa sababu askari wa Urusi walitumia simu za mkononi na hivyo kufichua mahali walikokuwa kwa wanajeshi wa Ukraine. Urusi ilisema Jumatatu kuwa wanajeshi wake 63 waliuawa, ikiwa ndio idadi kubwa kabisa ya vifo kutokana na shambulizi moja tangu kuanza kwa vita vyake Februari mwaka jana. Ukraine ilishambulia kambi ya muda ya Urusi katika mji wa Makiivka Januari mosi usiku wa manane kwa kutumia mifumo ya makombora ya HIMARS yanayotengenezwa nchini Marekani. Ukraine inasema idadi ya vifo huenda ni kubwa zaidi kuliko inavyoripotiwa na Urusi.
Uhusiano wa karibu kati ya nchi za Afrika na Ukraine unatoa fursa pana kwa pande zote. Huo ndio mtazamo wa wachambuzi wa masuala ya uhusiano wa kimataifa baada ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kutangaza kuwa balozi mpya zitafunguliwa katika bara la Afrika katika miezi mitatu ya kwanza ya mwaka huu 2023. Bakari Ubena anasimulia zaidi.
Katika hotuba yake mapema mwezi Desemba, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema wanaanzisha upya uhusiano na mataifa kadhaa ya Afrika na kwamba mwaka huu lazima waimarishe suala hilo. Mataifa 10 tayari yamefahamika ambako balozi mpya za Ukraine barani Afrika zitafunguliwa. Mwezi Oktoba mwaka jana, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba alifanya ziara katika nchi kadhaa za Afrika katika juhudi za kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia. Alisitisha ziara yake baada ya Urusi kufanya mfululizo wa mashambulizi makubwa ya makombora katika miji ya Ukraine kwa wakati huo. Tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi, Ukraine imekuwa ikijaribu kutafuta uungwaji mkono barani Afrika, huku ushawishi wa Urusi katika bara hilo zima ukiendelea kuimarika. Ingawa Zelensky hakutaja majina ya nchi ambazo balozi hizo zitafunguliwa, Maxim Subkh, mwakilishi maalum wa Ukraine katika eneo la Mashariki ya Kati na Afrika, alikiambia chombo kimoja cha habari cha Ukraine kwamba msisitizo utakuwa kwa nchi za Afrika zilizo kusini mwa jangwa la Sahara. Zaidi ya hayo, Subkh alisema baada ya ziara ya Kuleba nchini Ghana kwamba uamuzi ulifanywa kuanzishwa ubalozi wa Ukraine katika nchi hiyo na ambao utafunguliwa katika miezi ijayo. Kwa sasa hakuna nchi nyingine ambayo imebainishwa. Aidha, Subkh aliongeza kuwa Ukraine ilikuwa pia ikifanya kazi ya kuteua mabalozi katika nchi zote za Afrika ambako haikuwa na wawakilishi wa kidiplomasia. Oleh Belokolos, mwanadiplomasia wa zamani wa Ukraine na mchambuzi wa mashauriano ya kigeni, aliiambia DW kutoka mjini Kiev kwamba uwepo wenye nguvu wa Ukraine barani Afrika ulikuwa ukisubiriwa kwa muda mrefu. Kulingana na taarifa ya Rais Zelensky, Ukraine haivutiwi tu na kufungua balozi za uwakilishi wa kidiplomasia barani Afrika, lakini pia inalenga kuimarisha baadhi ya uhusiano wa kibiashara. Belokolos amebaini kwamba Ukraine ina nafasi kubwa ya ushirikiano kuanzia kwenye sekta ya kilimo hadi kwenye baadhi ya bidhaa za chakula. Hata hivyo, amesisitiza kwamba kupata uungwaji zaidi kutoka nchi za Afrika katika kukabiliana na uvamizi wa Urusi kutasaidia zaidi ushirikiano huu wa kijamii na kiuchumi. Dr. Boni Yayo Gebe, mchambuzi wa masuala ya Afrika na mtafiti mwenza katika Chuo Kikuu cha Masuala ya Kimataifa na Diplomasia cha Chuo Kikuu cha Ghana, wakati huo huo, anaamini kwamba mataifa ya Afrika labda yabadili mfumo wao yanapoingia katika masuala ya ushirikiano na mataifa ya Magharibi. Anasema badala ya kila nchi kujadiliana kibinafsi, mataifa ya Afrika yangefaa kuwa na umoja ili kuingia mikataba ya ushirikiano na kwamba hilo lingekuwa na manufaa zaidi kwa bara la Afrika. Urusi ina balozi zaidi ya 40 katika bara hilo na imewekeza mno katika baadhi ya nchi. Hii imefanya iwe vigumu kwa baadhi ya nchi za Kiafrika kulaani vikali jukumu la Urusi katika vita vya sasa nchini Ukraine.
Na licha ya changamoto zake kubwa kama vile uwezekano wa mserereko wa kiuchumi mwaka 2023, hauna habari mbaya tupu. Ashutosh Pandey anachambua kwa nini mwelekeo wa kiuchumi duniani si mbaya kama unavyoonekana. Mohamed Khelef anawasomea uchambuzi huo.
Mwaka 2022 ulitarajiwa kushuhudia uchumi wa dunia ukirejelea hali yake ya kawaida baada ya mtafaruku mkubwa wa janga la Uviko 19, lakini uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine mnamo mwezi Februari ulirudisha tena uchumi kwenye ukingo wa kuporomoka.
Vita hivyo sambamba na vikwazo vya mataifa ya magharibi dhidi ya Urusi sio tu vimezidisha uhasama kwenye siasa za kilimwengu, bali pia vimepandisha bei ya nishati na vyakula kwa kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa, na hivyo kuzuia uwezekano wa dunia kurudi kwenye hali yake ya kawaida kiuchumi. Mfumuko wa bei ulipanda kwa kasi kubwa, benki kuu zikalazimika kukaza mianya ya utoaji fedha kwa kiwango ambacho kilifanya riba ziwe za juu, ilhali uchumi hauna uwezo wa kuhimili hali hiyo, inayoashiria kwamba mwaka 2023 utakuwa mwaka wa msereko mkubwa na kamili wa kiuchumi. Lakini msereko wa uchumi ni moja tu kati ya changamoto kubwa za uchumi zinazotusubiri mwaka huu. Watazamiwa kuwa mwaka wa tatu mbaya kabisa kwa ukuaji wa uchumi katika karne hii baada ya ule wa 2009 wakati wa mzozo wa kifedha uliopelekea msereko mkubwa, na mwaka 2020 wakati hatua za kupambana na uviko 19 ziliposimamisha kabisa uchumi ulimwenguni. Wachambuzi wanatazamia kuwa mataifa yenye uchumi mkubwa ulimwenguni ikiwemo Marekani, Uingereza na mataifa ya ukanda wa Euro yataingia kwenye msereko mkubwa mwaka huu, kwani benki kuu zitaendelea kupandisha viwango vya riba ili kuchochea mahitaji ya bidhaa na huduma. Tayari mkuu wa shirika la fedha la kimataifa IMF Kristalina Georgieva ameshaonya kwamba robo moja ya mataifa yenye uchumi mkubwa yatakabiliwa na msereko ndani ya mwaka 2023, aliyosema utakuwa mgumu zaidi kuliko 2022. Ukanda unaotumia sarafu ya euro pamoja na Uingereza, ambazo kwa sasa zina mzozo mkubwa wa nishati wakati zikisaka njia ya kujinasua na utegemezi wa nishati kutoka Urusi, zina uwezekano mkubwa wa kuingia kwenye msereko mkubwa zaidi kuliko wengine. Kwa mujibu wa wachambuzi wa masuala ya kiuchumi, vita nchini Ukraine ndivyo vitakavyoamua kiwango cha msereko huo, na kwamba kila vita hivyo vikiendelea ndivyo hali itakavyozidi kuwa mbaya zaidi. Kusinyaa kwa chumi zilizoendelea na kuimarika kwa sarafu ya Marekani dola kutaathiri usafirishaji bidhaa na hivyo kuzusha balaa kwenye chumi za Asia ambazo hutegemea kusafirisha kama njia kuu ya mapato. Jambo linalotia moyo ni kuwa msereko huo utakuwa wa muda mfupi na hautakuwa mbaya sana kama ilivyohofiwa awali, isipokuwa utasababisha ongezeko dogo tu la ukosefu wa ajira. Kitu chingine ni kwamba ongezeko la bei litakuwa kati na kati kwenye mwaka 2023, likisaidiwa na kushuka kwa mahitaji, kuporomoka kwa bei za nishati, usambazaji na gharama za usafirishaji. Lakini ukweli ni kuwa hata kiwango hicho cha mfumuko wa bei kitakuwa juu ya viwango vya benki kuu, na hivyo bado riba itakuwa ya hali ya juu. Hiyo inamaanisha maumivu zaidi kwa uchumi na hatari zaidi kwa mzozo wa madeni ulimwenguni. Kwenye ukanda wa Euro kwa mfano, mfumuko wa bei unatazamiwa kushuka kasi ya chini zaidi kuliko Marekani. Na hapa Ujerumani, taifa ambalo linatambuliwa kuwa injini ya uchumi wa ukanda wa Euro, mfumuko wa bei utashuka kutokana na hatua kama zile kuweka ukomo wa bei za gesi na umeme.
Nam, yalikuwa ni maoni ya mwandishi wa DW Ashutosh Pandey kama yalivyosomwa na Mohamed Khelef kuhusiana na hali ya uchumi wa dunia, ambapo kwa mtazamo wake anahisi kwamba hakutokuwa na habari mbaya tupu katika mwaka huu wa 2023. Bila shaka ni jambo la kusubiri na kuona kitakachotokea katika mwaka huu mpya wa 2023.